AM Online TV.
Nichukue nafasi hii kuwashauri wawekezaji wa ndani na nje wenye uwezo wa uzalendo na uzalendo waje kuwekeza katika kisiwa cha Pemba, na serikali kama inavyoeleza siku zote inaunga mkono jitihada za wawekezaji hao kwa lengo la kuimarisha uchumi na ustawi wa jamii wa wananchi wa Zanzibar. Bado kisiwa cha Pemba kimesheheni fursa za uwekezaji katika nyanja mbalimbali zikiwemo za mafuta na gesi.
Pia ujenzi huu wa kituo unaenda sambamba na mpango wa mamlaka wa uimarishaji wa bohari ya kupokelea mafuta iliyopo Wesha, jitihada ambazo tunatarajia kwamba kutakuwa na uwekezaji mwingine mpya wa kujenga matangi matatu makubwa mapya ambayo kwamba matangi hayo yatawezesha kuwa na hifadhi ya mafuta isiyopungua muda wa miezi 3 hapa kisiwani Pemba. Hilo litawahakikishia wale wawekezaji wote ambao kwamba watakuja kuwekeza Pemba na miradi ambayo kwamba inaendelea hapa Pemba kuwa na uhakika wa upatikanaji wa nishati ya mafuta katika muda wote wa masaa 24.
Kukamilika na kuanza kazi rasmi kutoa huduma zote nilizozitaja hapo mwanzo hiyo ifikapo mwezi wa Machi 2024, yani mwakani, na kutarajiwa kuzalisha ajira rasmi zisizopungua 50 na ajira zisizokuwa rasmi zisizopungua 30, na wakazi wa maeneo ya karibu hapa watapewa kipaumbele cha ajira hizi zilizozitaja.
Kwa na sisi tunataka tuende na kasi ya Mheshimiwa Rais. Baada ya kufungua service station na petrol station, sasa tutakuwa na service complex station na service na vituo vingine vinavyokuwa na haiba ya namna hiyo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma mjumuisho katika eneo moja. Kwa hiyo huu wa leo, Mheshimiwa, utakuwa ndio mfano wa uelekeo mpya ambao tunataka kwenda nao.
AM Online TV.